Mjadala kuhusu elimu yetu na wasomi inayozalisha umekuwa ukichukua hatamu nchini, baadhi ya watu wakisema kuwa mfumo wetu wa elimu hutoa wasomi wasioweza kujiajiri, huku kukihitajika mjadala wa kitaifa kuhusu mifumo hiyo. Lakini pia wapo wanaosema kuwa unapokuwa na wasomi tena wa elimu ya juu, wao wenyewe wanatakiwa kumudu mazingira yanayowazunguka, hususan katika mapambano dhidi ya ukosefu wa ajira. Kwenye mjadala wa hii leo, tutaangazia jinsi msomi anavyoweza kumudu mazingira yanayomzunguka haswa katika suala la kukabiliana na ukosefu wa ajira bila kujali amesomea nini.
Karibu sana kwenye huu mjadala siku ya leo ambapo tunajadili wasomi na masuala ya kumudu mazingira. Zaidi ya wasomi 800,000 hapa nchini huhitimu masomo yao ya elimu ya juu na vyuo mbalimbali kila mwaka na huingia mitaani katika msako wa ajira. Mimi ni Samson Charles, lakini niko na Mwalimu Faraja Christomas ambaye ni mhadhiri wa chuo kikuu hapa Dar es Salaam. Karibu sana mwalimu.
Asante sana.
Uko njema?
Salama kabisa.
Msomi kumudu mazingira tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yake ni kwamba unapomwandaa kijana tangu hatua za awali kabisa, unamwandaa apate maarifa ya kutatua changamoto zinazomkabili. Na huko ndiko tunakosema unayamudu mazingira yako unayoyaishi. Kama wewe ni mtu wa Arusha, ni jamii ya wafugaji, mazingira yako yanayokuzunguka pale yanahusiana na matatizo yanayokabili wafugaji. Ukiwa Kigoma ni jamii ya wavuvi, ukiwa Mtwara jamii ya walima korosho, ukiwa Kilimanjaro kahawa labda na migomba, ukiwa Bukoba hali kadhalika uvuvi na migomba na kadhalika.
Okay. Okay.
Yale ndiyo mazingira yanayokuzunguka. Kwa hiyo lazima uwe unazitambua changamoto kwenye mazingira yale, lakini pia uweze kuzitatua.
Okay.
Lakini kikubwa zaidi tunasema kwamba zigeuze hizo changamoto ziwe fursa.
Ukizungumza hivyo una mtazamo gani? Unaweza ukaniambia wasomi wetu hapa nchini wanamudu mazingira?
Bado tuna changamoto kutokana na mfumo wetu wa elimu. Ni mfumo lakini ni tofauti. Ukiangalia mtaala wa elimu ya Tanzania, sekondari, elimu ya shule ya msingi, unaeleza wazi kabisa kwamba ni mfumo tunalenga kuwa na mfumo wa elimu utakaoandaa vijana kuwa wabunifu wenye kutafuta suluhisho kwa matatizo yanayowakabili, na lakini pia walete tija katika uzalishaji na maendeleo. Ni kinadharia, lakini sasa bado hatujatafsiri katika matendo. Yani katika mfumo wetu wa ufundishaji bado ni changamoto.
Okay. Ni changamoto.
Ni changamoto.
Kwa hiyo tatizo hapa unaweza ukaniambia liko kwenye, halipo kwa wasomi ambao wanahitimu kama tunaowaona. Labda lipo kwenye mtaala kuwa nadharia.
Mtaala hauna sidhani kama kuna tatizo kutafsiri sasa huo mtaala na kuufanya uwe katika vitendo.
Kwa hiyo tusiwalaumu kwa mfano mtu aliyesomea labda political science ategemee tu kuajiri kwa masaa. Unawezaje kumwambia huyu mtu amudu mazingira yanayomzunguka?
Ni ndo hicho tunachokisema. Tumeshindwa kuweka mtaala wetu katika uhalisia wa maisha yetu ya Mtanzania. Hata huyu anayesoma political science au sayansi ya siasa, kuna namna anaweza kafanya kutatua changamoto za mazingira yake na kuyaelewa mazingira yake na kujua nifanyeje. Tatizo ninaloliona mimi kwa uzoefu wangu mdogo wa kufundisha, utakuta kijana na sasa hivi tuna changamoto za utandawazi, mitandao ya kijamii na kadhalika. Kijana hajishughulishi kwanza kuyajua mazingira yake, hajishughulishi kutafuta maarifa mapya mbali na yale anayesomea darasani ili aweze kumsaidia kutatua changamoto alizonazo.
Changamoto zake.
Kwa sasa unakuta ni mfumo uliotulea kwamba usome, umalize, uajiriwe, asubuhi uamke, uende kazini, mwisho wa mwezi ulipwe mshahara.
Okay. Lipe mshahara.
Nadhani ndio mfumo. Ndio maana hata ukiangalia, ukisoma baadhi ya vyombo vya habari, magazeti, wale walimu wanaojiongezea kipato cha ziada nyakati za jioni, jamii inaona kama vile wamekengeuka.
Kuna mwalimu mmoja anauza mishikaki kule Kigoma.
Kusini, Mtwara, yeah, anauza mishikaki.
Kusini kule, anauza mishikaki, watu wanamwangalia angalia.
Watu wanashangaa huyu vipi, ni kama vile anaenda kinyume na matarajio ya jamii. Lakini sasa tulitakiwa tukuze hali ile ya ujasiriamali kwa walimu wengi, Ili na wenyewe sasa wawe na moyo wa kuwafundisha vijana kwamba yeye mwenyewe anatekeleza, lakini pia anaweza kawaelekeza kwamba mimi nafanya kwa vitendo, ni rahisi sana nyinyi kufuata.
Yeah, okay. Sawa, kwa maana kwamba Mwalimu Faraja, kuna eneo ambalo wasomi wetu wanatakiwa waweke pembeni heshima za degree zao na masters, wafanye vitu ambavyo ni kumudu mazingira. Elimu yake iko pale pale, si ndivyo?
Ndivyo ninavyotaka kumaanisha kwamba tufike mahali sasa, tusidhani kwamba tunaishi kwa degree, tunaishi kwa ubunifu. Yaani itumie akili yako uliyopata darasani kushughulikia na mazingira yanayokuzunguka ili upate tija. Iwe ni elimu ya kutuondoa kwenye utegemezi wa kusubiri kuajiriwa. Badala yake sasa tuyarejee maneno ya Mwalimu Nyerere alivyosema, tunakupelekeni shule, ninyi ni kama watu mliotumwa na kijiji, kwamba muende muko mkasome mkatuletee chakula.
Okay.
Na sisi tunavyowasomesha vijana wetu, tukumbuka kwamba ni asilimia ndogo wanaofanikiwa kuchomoza kupanda ngazi. Sasa tunawapelekeni huko mkawe wabunifu, mzitazame changamoto za mazingira yenu, muende mkazitafutie suluhisho ili mje mtusaidie. Na unavyotusaidia unatengeneza na ajira, unafungua na akili za wengine wanaokutazama unavyofanya, watasema kumbe inawezekana.
Tukiingia kwenye nadharia ama practical kwenye hayo masuala, maanake ni kwamba hatutashuhudia rundo la wasomi wanaitwa 100 kwenye interview wanaenda 10,000. Inaweza ikawa hivyo labda.
Na ndio mwelekeo unavyokuwa kwa sasa hivi. Ninavyoona dalili ilivyo, tunategemea sana serikali kuwa mwajiri mkuu, na wakati huo huo hatujaikuza sekta binafsi.
Okay.
Wasomi hawa wakiandaliwa vizuri kuwa wabunifu wa kushughulika na changamoto zinazokabili jamii zao, ina maana wanaingia kwenye kundi la sekta binafsi, sekta ambayo itazalisha. Inapozalisha unakuza ajira. Ukikuza ajira, hatutahitaji tena kulilia serikali ya ajiri, bali sisi wenyewe tutageuka sasa kuwa waajiri. Hata ukiajiri watu watatu, na wewe ni mjasiriamali, umeajiri watu watatu, wanne, watano, umekuza ajira.
Umekuza ajira. Unataka kuniambia Mwalimu Faraja kwamba wasomi ambao kwa sasa hivi wako darasani na ambao huwa unawafundisha, tusijadili tena mitaala kwa sababu huenda ipo nje ya uwezo wao na kadhalika, unataka kuwapa nafasi gani ya kutafakari nini katika masuala ya kumudu mazingira?
Na.
Waanzie wapi sasa? Mtu ushampa homework, umempa deadline, anaogopa sapu na anawaza huko kutembeza tembeza CV na mabahasha.
Ndio. Na mimi binafsi ningekuwa na ushauri, kama ningetoa ushauri, kuna wingi wa ushauri au shauri mbili, sasa sijajua.
Yeah. Sure. Yeah. Okay.
Nina maoni mawili au matatu ya kuweza kuwapa vijana. La kwanza, ule tunasema wanafunzi ni kipindi cha kuonyesha ujinga wako ili upate maarifa baadaye. Sasa tulio wengi tunaogopa kukosea tukiwa wanafunzi. Hii hulka ya kuogopa kukosea ukiwa mwanafunzi, ukienda mtaani utakosea zaidi. Kwa ni kipindi cha kujifunza, kujifunza kukosea, kujifunza kuangalia changamoto, ili ukiwa mtaani nafasi ya kukosea inakuwa pungufu zaidi, unapata mafanikio.
Naam.
Wanafunzi wetu wanaogopa hilo. Nasema hivyo kwa maana ya kwamba kuna nyakati za mapumziko, weekend, Jumamosi, Jumapili, mtu anaweza akajishikiza sehemu kama nafasi ya kutafuta maarifa ya ziada, au anaweza akajiandikisha katika programu fulani kama maarifa ya ziada, vikamuongezea ujuzi. Lakini pili, usijikite kwa kile tu unachokisomea. Fikiria mazingira unayotoka kwenu kwamba yana changamoto zipi. Anza kuzifikiria suluhisho.
Okay.
Kadiri miaka yako inavyozidi, ukinavyomaliza mwaka wa tatu unakuwa tayari umeshatafuta suluhisho, na suluhisho hilo unaenda kulifanyia kazi, unajikuta tayari umeshanufaika na changamoto zile, inakuwa ni fursa kwako ya ujasiriamali.
Shukrani sana Mwalimu Faraja Christomas kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru sana.
Mtazamaji, imekuwa ndo kihivyo basi kwa siku ya leo. Mimi ni Samson Charles. Kumbuka huwa ni kwa nguvu za Mungu tunaonana tena, basi tutaonana wakati mwingine.